Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Jem Gospel Online TV, ninatumaini wewe ni mzima wa afya kabisa na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza. Kwa hiyo kuna sababu tele za kumshukuru yeye na kumuinua. Sasa leo nimekuja mbele yako kwa ajili ya maneno ya Mungu machache ambayo nina uhakika yatatutoa hatua moja kwenda ingine na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kama kawaida yetu ilivyo, niliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Joshua kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu, na nina uhakika litatujenga kwa sehemu moja au nyingine. Basi tutaenda kumshukuru Mungu alafu tutaanza kujifunza maneno ya Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupa tena. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu pale alipo, ukafungue fahamu zake apate kulielewa neno lako Mungu wangu, lakini na fahamu zangu nipate kulifundisha kama unavyosema katika neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu akawe mahali hapa akituwezesha katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa leo naenda kujifunza maneno ya Mungu ambayo yatakuwa na kichwa cha ujumbe kufikia ahadi ya miaka 120. Kufikia ahadi ya miaka 120. Neno la Mungu au Mungu mwenyewe amekusudia sisi kama wanadamu tuweze kuishi miaka ambayo ni ya furaha na amani, lakini anasema katika neno lake siku zetu hazitapungua za kuishi hapa duniani. Mungu atusaidie. Lakini kila anachokitamka huwa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu huwa kinakuwa na mchakato au process ya kufikia ile ahadi ambayo ameitamka. Mungu atusaidie. Mfano rahisi ambao naweza kukupa, kama Mungu alisema utabarikiwa, kuna mambo kadha wa kadha lazima uyafanye ili uweze kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Kila jambo ambalo Mungu amelitamka, tunapopata ufunuo wa neno, kiangalia na maandiko mengine, tunaona inawezekana ili kufika kwenye ili jambo ambalo Mungu amekusudia tufike, ni lazima tufanye mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia, ambayo yako kwenye neno lake. Mungu. Kwa hiyo kufikia ahadi ya kila jambo ambalo Mungu amelizungumzia kwenye maisha yetu, ni lazima pia tupate utaratibu wa neno lake ili kuweza kufika hapo. Na tumekuwa na miaka michache sana ya watu wanaishi duniani, lakini lengo la Mungu kubwa ni kuishi pale aliposema, kwa sababu Biblia inasema akisema neno lake ni lazima atalitimiza. Kwa hiyo ni vizuri ili kufikia zile ahadi ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yetu, ni vizuri kufata maneno yake yanasema nini, na nina uhakika basi kwa kufanya hivyo tunaweza tukafikia ile ahadi ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma neno la Mungu unaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari ule wa 3 anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake za kuishi zitakuwa miaka 120. Mungu atusaidie. Siku za kuishi hapa duniani zitakuwa miaka 120, lakini Biblia inasema tutaishi milele. Mungu atusaidie. Lakini kwenye kipimo ambacho amekusudia tuishi hapa duniani ni miaka 120. Lakini ili tufikie ahadi hii kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimeyagawanya kwenye sehemu 5 ambao nawe kama Roho Mtakatifu atakushuhudia ni sahihi, basi unaweza ukafata, na nina uhakika kwa neema ya Kristo unaweza tukafikia ile ahadi ambayo Mungu Ametupa. Bwana asifiwe. Sasa sehemu ya kwanza ambayo nimeigawa, ambayo inaweza ikakufanya kufikia ile hatua ambayo Mungu anataka, kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 2 anasema upate kumcha Bwana Mungu wako na kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Tena siku zako ziongezwe. Point hiyo kwamba Mungu anataka tumche yeye, tufate kama anavyotaka, tufate taratibu zile anazotaka, tufate mwongozo wa neno lake anapotaka, tufate maagizo yake, tufate amri zake. Na tutakapofanya hivyo, anasema siku zetu zitaongezeka. Mungu atusaidie. Mungu. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimeigawa ili tufikie ile ahadi ya miaka 120. Sehemu ya kwanza ni anasema tena siku zako ziongezeke, ziongezwe. Ina maana yeye unapomcha yeye anaongeza siku, anaongeza siku zako za kuishi. Mungu atusaidie. Lakini sehemu ya pili ambayo nimeigawa ni kutii wazazi. Sehemu ya pili kwenye Waefeso 6:2 anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate uheri ukae siku nyingi katika dunia. Sasa unaona sehemu ya pili ambayo nimeigawanya ni kuwaheshimu wazazi, kuwatii wazazi, kuwatendea mema, kuwalipa kama Biblia inavyosema, na watoto wana haki ya kuwalipa wazazi wao, kuwasaidia, kutii na kufanya kile ambacho wanataka, kwa sababu tutakapofanya vile siku zetu za kuishi duniani zitaongezeka. Hata kama mzazi yeye alikosea kwenye eneo lake, basi hakikisha haukosei. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kama mzazi hakukutendea kama ulivyokuwa unafikiri inafaa, Mungu atusaidie, basi msamee, alafu wewe tenda kama vile Mungu anavyotaka, ili siku zako za kuishi ziongezeke. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa sababu kuna mfano mmoja niliusikia, mtu anasema mzazi amekusudiwa na Mungu kuachilia baraka juu ya mtoto. Mungu atusaidie. Hata kama hana kitu chochote, lakini atakapotamka maneno mazuri juu yako, basi utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Akasema mali na urithi mtu anapata kutoka kwa baba, lakini mke mwema mtu anapewa na Mungu. Kwa hiyo mzazi kuna wakati anaweza akawa hana mali za kukupa, lakini kwa sababu Mungu amempa mamlaka ya kubariki, hata kama hana mali, akisema ubarikiwe mwanangu, upate magari, upate nyumba, upate ndege, upate biashara, zile baraka za Mungu zinaambatana na wewe, kwa sababu yule mtu ana hiyo mamlaka ya kufungua hiyo baraka. Kwa hiyo ni vizuri kuwaheshimu wazazi, kuwatii wazazi, kwa sababu siku zitaongezeka, lakini kuna baraka ambazo wana uwezo wa kuziachilia kwenye maisha yako. Mungu awasaidie. Kwa hiyo tusiwahuzunishe, tukae nao vizuri, tuwapende, tuwajali na tutembee kama vile Mungu anavyosema kwenye neno lake, na kwa kufanya hivyo basi baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Lakini tukienda kuangalia tena sehemu ya tatu ambayo nimeiweka ni kula vizuri. Sehemu ya tatu ni kula vizuri. Mungu atusaidie. Ni kula vizuri. Sehemu ya tatu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 29 mpaka wa 30, anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na chakula cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndivyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu atusaidie. Sasa unaona Ukisoma na kile kitabu tena cha Mwanzo 9:2-3, anasema kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapa hivi vyote. Mungu atusaidie. Sasa kwa haya maandiko niliyokusomea kuhusiana na vyakula, ina maana Mungu alitukabidhi ile balanced diet kama madaktari wanavyosema kwamba kula matunda, kula mboga, kula nyama, protini, samaki, maini, mayai, vile vitu alafu kula mbegu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, alafu kula matunda. Sasa mlo wako unapokuwa hivyo kama neno la Mungu linavyosema, utakusaidia sana kusurvive, kwa sababu mwili utakuwa unapata virutubisho vya aina zote. Mungu atusaidie. Sasa kuna makabila kadha wa kadha hawali samaki, kuna wengine hawali chakula fulani, kuna wengine hawali chakula fulani. Lakini unapopata neno la Mungu na wewe ni Mkristo umeamua kumpa Yesu maisha yako, ni vizuri kujifunza, kwa sababu Biblia inasema usiache elimu iende mbali na wewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na elimu inaleta uzima, haswa elimu ya neno la Mungu. Elimu ya neno la Mungu inaleta uzima kama Biblia inavyosema. Unapoisikia elimu ya neno la Mungu inakupa uzima wa maisha yako. Hiyo hakikisha pia unakula vizuri, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Kristo na Mungu ametupa ile hekalu ili tuweze kulitunza. Hivi ni vyakula ambavyo Mungu ametupa. Unaona samaki, matunda, mboga za majani na mbegu zote, Mungu atusaidie, ambazo tunaweza kula mahindi, kunde, karanga, mtama, uwele na kadhalika, ambazo unazijua zile utakapozila kwenye maisha yako, basi utakuwa pia na afya nzuri. Hata unaona kuna nabii mmoja kama sikosei, aliambiwa achanganye zile mbegu alafu atengeneze mkate ambao utampa nguvu ya kusurvive muda mrefu. Mungu atusaidie. Lakini anasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia 5:21 anasema usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Acha ulevi, ulafi, usile sana, kula kiasi, kula kama vile Biblia inavyotaka. Usile nyama nyingi, usile unga mwingi, usile matunda mengi, usile mboga nyingi. Fanya balance diet, na ile itakusaidia sana kuwa na mwili wenye afya nzuri. Lakini ili uweze kufikia ile miaka 120 ambayo Mungu alikuwa amekusudia tufikie. Lakini pia unaweza kufanya mazoezi. Sehemu ya nne ambayo nimeigawa, unaweza kufanya mazoezi. Soma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:8, anasema kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Mungu atusaidie kwamba tunapofanya mazoezi kwenye sehemu kwenye Biblia ya Kiingereza anasema exercise, yani mazoezi. Ameweka hicho kieneo kujizoeza kupata nguvu, ameweka neno exercise. Mungu atusaidie kwamba jizoeze kufanya mazoezi, kimbia, tembea, ogelea, beba vitu vizito, lima, fanya kazi za nyumbani kwako, mwili wako uhakikishe unatoa jasho, kwa sababu utakapofanya hivyo afya yako itaimarika, mwili wako utajizoeza kupata nguvu. Lakini ukiwa umekaa tu utakuwa mdhaifu, na ukishakuwa mdhaifu magonjwa yatakuwa yanakufuata hapo nyuma na itasababisha usifikie ile ahadi ambayo Mungu amekusudia kuishi. Na nina somo ambalo nililifundisha kuhusiana na mazoezi, kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma ukaliangalia, na ninafikiri nitakusaidia kwa sehemu moja au nyingine. Mungu asaidie. Sasa ukienda kwenye sehemu ya tano ambayo nimeigawanya, ambayo ni afya, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 3:6-7, Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na matunda na mafuta mifupani mwako. Narudia tena, anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Sasa unaona kwenye ile pointi ya kwanza tulizungumzia kuhusu kumcha Mungu, na kwenye afya pia anazungumza tunapomcha Mungu inakuwa afya kwenye inakuwa mafuta, itakuwa afya mwilini pako. Mungu amsaidie. Alafu na mafuta mifupani mwako. Mungu amsaidie. Kwa hiyo kumcha Mungu kunasaidia afya zetu zinaimarika, afya zetu zinakaa kama vile Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 5:31 anasema Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja na tabibu isipokuwa walio hawawezi. Mungu atusaidie. Sasa tunaweza tukawa kwenye maisha yetu hatuwezi, labda tunaumwa, afya zetu hazijakaa vizuri. Ni vizuri kwenda kwa madaktari ambao hao madaktari Mungu amewakusudia watutibu. Mungu atusaidie. Daktari namba moja ni Yesu Kristo. Lakini unapoenda sasa kwa wale madaktari ambao ni matabibu halafu wakashindwa kukusaidia kukutibu, unapokwenda kwenye nyumba ya Mungu, Mungu atusaidie, unakutana na daktari mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Halafu unapokutana na daktari yule anakutibu, kwa sababu kwake hakuna yote, hakuna lolote linaloshindikana. Kama yule mama aliyokuwa anatokwa na damu miaka ya kutosha, akaenda akashika upindo wa vazi la Yesu Kristo, na alivyoshika ule msiba, Biblia inatuambia wa kutokwa na damu muda mrefu ukakauka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kuwaona madaktari. Mungu atusaidie. Lakini kile kitabu cha Luka 4:23 Yesu anasema yeye ni tabibu. Mungu atusaidie. Yeye ni tabibu, yeye ni tabibu. Mungu atusaidie kwamba yeye ni daktari namba moja. Alafu hawa madaktari wengine namba mbili ambao unapoweza kwenda kuwaona kucheki afya yako inaweza ikakusaidia na Mungu Mungu ameachilia hawa madaktari kwa ajili ya kudhibitisha uwezo wa akili ambao ametupa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na ametupa uwezo wa kutumia akili zetu. Kwa hiyo madaktari ile akili waliopewa ya kumchunguza mwanadamu na kumtibu, Mungu atusaidie, ni akili inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapozitumia zile akili za madaktari ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye ametenda hayo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:34 anasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninenayo hayo niwafedheheshe. Mungu atusaidie kwamba tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kwamba akili zetu ni vizuri tukazitumia, kwa sababu Mungu ameziweka kwa makusudi kamili, kwamba huyu ni daktari, Mungu amempa akili, amempa uwezo wa kumchunguza mwanadamu, alafu anamtibu. Mungu atusaidie. Sasa hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda hospitali si tunamfedhesha Mungu. Tunapoenda hospitali pia tunathibitisha akili na uwezo ule wa Mungu ambao ameuachilia kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Lakini madaktari sasa wanaposhindwa, unabudi kwenda kwa daktari namba moja ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alafu yeye atakapo kuponya utarudisha utukufu wa Mungu na Mungu atakuinua zaidi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na si tu unaweza kwenda kwa madaktari, unaweza kwenda tu kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu ameachilia karama za uponyaji, wakakuwekea mikono, alafu ukawa uko huru na afya yako ikaimarika. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kuwaona madaktari, kuangalia afya yako, kujua kuna shida au hamna.
Na unapoweza pia kufanya hivyo itakusaidia kufikia afya yako ambayo ile Mungu amekusudia. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wakolosai 4:14 anasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Kwa hiyo inaonyesha hata kile kipindi cha kina Paulo kulikuwa na madaktari ambao wameokoka, walikuwa wanacheki afya za watu. Mungu amsaidie. Kwa hiyo madaktari ni muhimu kuwepo kwa ajili pia ya utukufu wa Mungu, kwamba Mungu hakumpa mwanadamu uwezo wa kupaa, lakini amempa akili ya kutengeneza kitu kitakachoweza kusaidia kupaa. Hakumpa uwezo wa kukaa ndani ya maji, lakini amempa uwezo wa kutengeneza nyambizi na mwanadamu anakaa ndani ya maji. Kwa hiyo uwezo wetu ni mkubwa wa kutawala na kumiliki, ambao tunapoona matendo wanadamu wanaoyafanya makuu tunamtukuza Mungu. Sasa tunaona Daudi alizungumzia miaka 70 au 80 ya kuishi. Mungu atusaidie. Daudi alizungumzia miaka 70 au 80 ya kuishi, lakini kwa ufahamu wangu nikiangalia, ninaona Daudi inawezekana alitumia experience ya kwake binafsi kulingana na kipindi ambacho alikuwa akiitawala Israeli kama mfalme. Kama ilivyo sasa hivi, unaona wataalamu wanaweza wakatafiti alafu wakasema sasa hivi Afrika watu wanaweza wakaishi miaka 50, wakasema tena wanaweza wakaishi 60 kulingana na mambo ambayo wameangalia kama ni afya, matibabu, lishe, wakaona sasa hao watu wanaweza wakaishi hii miaka labda 50 na 60. Mungu atusaidie. Lakini ahadi ya Mungu ni miaka 120. Kwa hiyo Daudi kuna uwezekano aliangalia hilo kama tunavyoangalia sasa, kwa sababu alikuwa mfalme, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale kama tutaifuata na kuitii, kwa sababu yeye anaposema neno lake, Biblia inasema lazima atalitimiliza. Mungu atusaidie, kwa sababu yeye si mwanadamu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapofuata zile ahadi ambazo ameziachilia kwetu, inawezekana kabisa tukafikia ile ahadi ambayo ameiachilia kwetu tunapofuata maneno yake na uongozi wake. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unasoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 90:10 anasema siku za miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Mungu atusaidie. Sasa unaona Daudi yeye alizungumzia hiyo labda kwa experience yake, lakini Mungu amesema tunaweza kuishi miaka 120. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa mimi sitaki nikuchoshe sana kwa ajili ya maneno mengi, sababu pia ya muda, lakini tungejaribu kukaa kwenye kila neno tulifungue vizuri na kulichanganua, tungeweza kupata ufunuo mkubwa zaidi wa neno. Lakini kwa haya machache nina uhakika Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako atakusaidia pia kulichambua neno hili, na pale atakapoongezea basi utukufu wake unainuliwa juu, na wewe unaweza kufikia kile ambacho amekikusudia kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Sasa kwa Mungu unajua hakuna kuchelewa, hata kama ukufuata kama vile Mungu anavyotaka, hata kama ukufuata kama vile Mungu anavyotaka, bado kwake kuna msamaha, bado ana nafasi nyingine kwa ajili yako. Unachotakiwa ni kurudi na kufuata kama vile anavyotaka, alafu mambo yanakaa sawa, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yanakuwa yamepita, yanakuwa tazama yamekuwa mapya. Kama ulikuwa utii wazazi, unaanza kuwatii. Kama ulikuwa hauli kama Biblia inavyosema, ule kama Biblia inavyosema. Kama ulikuwa au hautendi kama Biblia inavyotaka, unatenda, unamcha Mungu, unatembea kama vile neno la Mungu linavyosema. Na utakapofanya hivyo, basi unaweza ukafikia yale malengo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hakuna kuchelewa. Utakaporudi na kufuata kama anavyotaka, utafikia yale malengo. Ukisoma Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununu, jeshi langu kubwa lililolituma kati yenu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona ile miaka yako iliyopotea itarudishwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ina maana Mungu wetu ana uwezo wa ku rewind, kurudisha. Mungu atusaidie, anarudisha nyuma, alafu kitu kinaanza tena. Mungu atusaidie. Kama afya yako ilikuwa ina mgogoro, unaponywa. Miaka ilikuwa imepungua, inaongezwa. Mungu atusaidie. Kama unaona Hezekia, Biblia inatuambia aliongezewa miaka ya kuishi tena baada ya kutengeneza njia zake, Mungu akamuongezea miaka mingine ya kuishi. Kwa hiyo haya ni mambo yanawezekana kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye hana mipaka. Mungu atusaidie. Wanadamu wana mipaka, lakini yeye hana mipaka. Anapokusudia kufanya jambo hazuiwi na kitu. Mungu atusaidie, hazuiwi na mazingira. Kama unaona mke wa Ibrahim Sara, uzee umepitiliza kabisa, lakini Mungu anampa mtoto. Mungu atusaidie. Kwa hiyo yeye hana mipaka, anaweza akakurudishia afya yako, akakurudishia ujana, hapo ukaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo unapoamua kumfuata Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya. Na kusudi la kufundisha ile ni kwamba kusudi la kufundisha neno hili ni kwamba kila mmoja afahamu Yesu Kristo ni msaada wetu, na tunapomfuata yeye tunaweza kufikia malengo mazuri kwenye maisha yetu. Basi mimi sina mengi, ni haya machache, na nina uhakika kama umenisikiliza na Roho Mtakatifu atakushuhudia, unaweza ukayapata, na nina uhakika atakusaidia na kukujenga. Basi tutaenda kumshukuru Mungu, alafu nitaenda kumaliza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo nimesema maneno yako na mtazamaji wangu. Ninasema asante kwa ajili yake. Ninakushukuru kwa sababu utampa uwezo wa kufuatilia neno hili, utampa nguvu ya kufuatilia neno hili na kumwezesha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu walio wadhaifu unaenda kuwaponya, walio hawawezi unaenda kuwawezesha, ambao wanahitaji kurudishiwa nguvu na miaka yao ikae kama unavyotaka, kama ulivyokusudia, kwa sababu wamelisikia neno lako na kulitii, unaenda kuwawezesha katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi mimi sina mengi, nikutakie wakati mzuri. Kama umenisikiliza basi vizuri, nina uhakika utakuwa umepokea kitu. Na kama umependa ujumbe huu unaweza like, ukacomment, ukashare au ukasubscribe, na kwa kufanya hivi basi utakuwa umepeleka injili ya Mungu mbele na Mungu atakubariki siku zote. Basi nikutakie wakati mzuri, Mungu akubariki. Mungu akubariki.